And we do not care the orientation of a person.
Leaders from the United Democratic Alliance have claimed that divisions are emerging within the opposition, alleging that Wiper Party leader Kalonzo Musyoka risks being sidelined as the coalition's presidential flag bearer ahead of the 2027 general election. Led by President William Ruto's aide Farouk Kibet and Kibwezi West Member of Parliament Mwengi Mutuse, the leaders claimed there is a scheme within the opposition to edge Kalonzo out of the race. They urged the former vice president to work with the government, arguing that doing so would better serve his political future.
As political temperatures continue to rise across the country, leaders allied to the government have claimed that all signs point to an imminent political betrayal of Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, saying it's only a matter of time before he finds himself at a political crossroad. The leaders argue that despite Musyoka's vast political experience, there are no ongoing discussions with the opposition that are likely to work in his favor.
Hawa jamaa tayari wamempangia, ndio wameanza kuongea ile mambo wanasema ati kwamba wanataka yule ambaye ako na pesa nyingi na kwamba hawataki yule ambaye ako na experience na umri mkubwa. Hiyo ni kusema kwamba hawataki Kalonzo. Tunataka tumuulize Kalonzo mara ya pili tukiwa hapa, kabla mlango ya William Ruto ijafungwa, njoo tufanye kazi pamoja.
Lazima muangalie isije kukaa ile Waswahili wanasema kanga wa chongo kuchakuria wale wazima. Yaani yule kanga yeye hana macho. Sasa akichakura na mwaga mwaga, lakini wale wako na macho ndio wanakula. Sasa Kalonzo asiwe hivyo, ajipange na Mutuse vile Farouk amesema hapa.
While addressing locals at Kiaoni in Kibwezi West constituency in Makueni County, the leaders intensified their attacks on DCP leader Rigathi Gachagua, accusing him of promoting divisive and tribal politics.
Ukiangalia wale marais wote walikuwa, ukiwauliza nini walifanya hapa Kibwezi, watakuambia nini? Hakuna. Si kweli? Ukiwaambia nini walifanya kule Northeastern, hakuna. Ukiambia nini walifanya kule Pwani, hakuna.
The leaders also condemned Rigathi Gachagua's recent remarks urging tourists to avoid visiting Kenya, describing the comments as unpatriotic. They warned that such statements could undermine the country's tourism sector, particularly at the coast, where thousands of livelihoods depend on tourism.
Juzi mumesikia Riggy G akisema ati wale watalii wasije tena Kenya, wale investors wasije tena Kenya. Wale watoto wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli walikuwa waende wapi? Wale watu wetu wa Kenya ambao wanafanya kazi katika mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya utalii walikuwa waende wapi? Shame on you, Riggy G.
Hii pwani yetu hapa, kazi zile ziko pale ni watalii wanatuletea pesa, inajenga Kenya. Kuna watoto wetu wanafanya kazi. Mnataka watoto wetu wapoteze kazi hapo chini? So huyo ni mtu anajenga nchi kweli? Si ni mtu wa kujijali?
In 2022 ile pesa tulikusanya kupitia tourism was $1.2 billion. Saa hii mwaka uliopita tulikusanya $2.3 billion kwa sababu ya utalii, na imetuwezesha tukasonga kama nchi. Alafu anasema watalii wasije Kenya.
Milia Kisinya, KTN.
That story was prepared by Nzioka Steve.